Pamoja na mzee wangu wa kanisa Mchungaji John, pamoja na MC wetu na ni kiongozi wetu wa ibada. Bwana Mungu atukuzwe, asifiwe Mungu wa mbinguni aliyekuleta wewe uliyetoka nyumbani ukaacha mambo yako ukasema na kwenda kwenye mkutano wa Injili. Aliyoleta CGMSF mpaka sasa. Nilikuwa na watania rafiki zangu nawaambia tunarudi Dar es Salaam, tusipoangalia tunarudi na mashavu sasa, maana mambo sio mabaya. Mambo sio mabaya. Yaani kwa tunavyotunzwa unaweza ukarudi umesahau kwamba nilikuwa chuo. Ukimaliza mkutano ukaenda kwenu mkoani, huenda wakasema kumbe maisha ya chuo ni mazuri hivi, japokuwa ni mkutano umefanya haya yote. Bwana Mungu akubariki. Haya ni machache sana katika mengi, na mimi unajua natumia muda mchache sana. Hilo lino, yani ulikumbuke muda mchache sana. Ninakukaribisha kwenye kipindi cha neno. Mtu mmoja akaimba akasema, leo sitakosea kwa sababu juzi nilikosea kwa sababu nilizozijua. Leo sitakosea. Akasema, wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha, nitaimba haleluya. Oh, sala nita. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Leo, hebu sema leo. Sema leo ni siku ya namna nyingine. Nadhani huo wimbo haujui, utakuchanganya. Mwingine akasema, mimi ni mgeni dunia napita, nijitafutie mali ya mbinguni, malaika wana nita mbinguni, sasa hii siyo nchi yangu tena. Wimbo sasa, mimi nataka nikukaribishe kwa wimbo. Hebu sema nataka nikukaribishe kwa wimbo. Yaani sema sasa kwamba nataka kukaribisha kwa wimbo. Huu ndio wimbo unaopenda kukaribisha nao siku ya leo. Kaa mkao wa kusikiliza, kaa mkao wa kupokea. Na tumeanza ibada yetu kama mchungaji alivyokwisha kuomba, hatuchelewi, tunamaliza sasa hivi. Wimbo unasema, mimi ni msafiri, dunia napita. Mimi ni msafiri, dunia. Huu wa pili unasema mimi ni mgeni. Huu unaenda kuimba unasema mimi ni msafiri. Mimi ni msafiri, mgeni duniani, si kwangu hapa chini, ni uko mbinguni. Ninatamani sana kukaa daima pamoja na babangu kwenye utukufu. Sijaona hapa mahali pazuri kama huko mbinguni. Sijaona hapa mahali pazuri kama huko mbinguni. Bwana amekupa muda, lakini katika dunia hakuna mahali pazuri panapofanana na mbinguni. Mji wake ni dhahabu. Bwana amekupa kukaa duniani kwa kitambo kifupi, kitambo kifupi sana, baadaye unaondoka. Sema baadaye ninaondoka. Na hata nikipewa vitu vya Thamani na kuimbiwa nyimbo za kufurahisha, rafiki zangu wote wakinipendeza, ningali natamani makao mbinguni. Piga makofi rafiki, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwenda kusema habari njema. Jioni ya leo nina habari njema fupi fupi kabisa, lakini habari njema iletayo wokovu kwa kila mtu anayeweza kuiamini, anayeweza kuiamini. Utakaposikia amini, unakwenda kupona. Na leo Bwana akaniambia, leo watu wengi wanakwenda kufunguliwa, leo watu wengi wanakwenda kupona, leo watu wengi wanakwenda kurudi nyumbani kwao wakitembea, hata kama walikuwa watembei, wakiwa na mikono yao, hata kama walikuwa hawana mikono. Sema haleluya, sema haleluya. Nakwambia ukweli, sikujifunza porojo, lakini nilijifunza ukweli. Nadhani kiasi uliona ilikuwa Jumatatu, nadhani kiasi uliona kama ulikuwa mwenye kuleta wagonjwa leo ungewaleta. Bwana anakwenda kufanya mambo makubwa siku ya leo kwa dakika nadhani 30. Mimi huwa nasema dakika 30 tu mbele ya watu namna hii, lakini muda huwa haunitoshi nikiwa kama kanisani nafundisha. Kwa mimi nasema dakika 30 tu, tunabaki za dakika zingine za maombezi. Sema amina, sema haleluya. Sasa Biblia inasema kitabu cha Mithali sura ya 20 na mstari wa 27. Mstari wa 20, Mithali sura ya 20 na mstari wa 27. Biblia inasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu, hupeleleza au huchunguza yote yaliyomo ndani ya mtu. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu. Hii taa hupeleleza ama huchunguza yote yaliyomo ndani ya mwanadamu. Sasa hii inakuchanganya, nikuuliza nini maana ya pumzi, hawezi kunieleza. Naomba nikueleze uelewe kwa Kiswahili cha mtoto ambaye hata hajaenda shuleni. Roho ya mwanadamu ni taa ya Mungu kwa mwanadamu. Hii roho hupeleleza mambo yote yaliyo ndani ya mwanadamu. Roho yako mama, roho yako kijana ni taa ya Mungu. Mungu anaweza kukuona kokote uwezako kwenda. Hata ungekwenda gesti ukasema hapa hakuna mtu ataniona, hapa yuko mchungaji wangu. Mungu hupeleleza ama Mungu huyaona unayafanya kutokana na roho ulio nayo. Ndiyo maana akazungumza akasema pumzi. Biblia inasema Mungu akamfanya mwanadamu Adamu kwa udongo wa nchi, akampulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akapata kuwa nafsi iliyo hai. Ile pumzi ndiyo inaitwa roho ya mwanadamu. Kwa hiyo ilitoka kwa Mungu. Hiyo ulionayo ni sehemu ya Mungu, ni sehemu ya Mungu. Ndio maana mwanadamu yeyote mwenye dhambi na asiye na dhambi hafi. Huku ni kuondoka tu, tunasema kufa ni njia ya kutoka duniani. Mwenye dhambi na asiye na dhambi haishi kama kuisha, kwa sababu kilicho ndani yake ni sehemu ya Mungu ambayo haiwezi kufa. Mwili huu ni boksi, unakufa, lakini kisichoweza kufa kichwa ndani ya mama wewe, ya baba wewe, ya mimi, ya ndugu zangu wachungaji, hakiwezi kufa. Nenda tembea unavyotembea, maisha ni magumu, lakini hata kama yangekuwa magumu kiasi gani, roho huwa haihisi ugumu wa namna yoyote. Roho haihisi mateso unayohisi kwenye mwili wako, kwa sababu roho haiugui, roho haina msiba. Una msiba wewe kwa sababu umepotelewa na mtoto wako, lakini roho iliyoko ndani yako kama Pumzi ya mwanadamu ama inaitwa roho ya mwanadamu ambayo ni taa ya Mungu katika maisha yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Nadhani Bwana amenijalia kutumia lugha nyepesi kila mtu aelewe. Bwana, Biblia inasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 11 inasema ni nani? Hili ni swali sasa kwamba ni nani je? Mimi nakurahisishia ili uelewe. Ni nani je awezaye kuyajua mambo ya binadamu kama sio roho ya binadamu inayoishi ndani yake? Ni nani awezaye kuyajua mambo ya binadamu? Ama ni binadamu gani ambaye anaweza kuyajua mambo ya binadamu wenzake isipokuwa ile roho iliyo ndani ya mwanadamu? Haya. Haleluya, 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 haleluya. Leo nakwambia Bwana anakwenda kufanya mambo ya tofauti. Mambo ya tofauti. Sikulala, nadhani sikulala, nimelala kama lisali moja usiku mzima. Bwana akisema leo anakwenda kufanya mambo ya tofauti. Leo anakwenda kufanya mambo ya tofauti. Wewe uliyekuja umevunjika moyo, Bwana anakwenda kuganga kwa namna nyingine. Bwana anakwenda kutengeneza vile ambavyo hukuja. Bwana anakwenda kurudisha mwenye tumaini jipya. Sikiliza, hakuna mtu anaweza kujua mambo ya rafiki yake. Hata mme ama mke hawezi kujua mambo ya mwenza wake. Hawezi kujua mambo yaliyoko ndani ya mkeo hadi akwambie yale nafasi ya aliyo nayo. Mimi kweli najisikia huzuni kwa sababu umefanya hivi, lakini kuna huzuni anazimezea. Kwa sababu hiyo hawezi kujua huzuni alizozimezea. Kuna mateso anayo mtu. Kuna watu wanasema mimi sio mwepesi kumwambia mtu mambo yangu, lakini ndani yake ana mzigo, anajuta kwa nini haya yote. Hiyo ndio Biblia inasema yeye anajua kwa sababu yako ndani yake. Ndani yake anayajua kwa sababu ni roho yake inayajulisha. Hiyo roho inajua kila kitu ambacho mwanadamu anakifanya, kila kitu ambacho mama unakifanya. Labda nikwambie maana nyingine ya dhambi ni nini? Dhambi, Biblia inasema dhambi ni uasi. Dhambi ina mambo unaweza kutafsiri dhambi kwa namna mbili. Dhambi ni kukataa kufanya vile Mungu amesema ufanye, au dhambi ni kufanya jambo ambalo Mungu amekataa usifanye. Yaani ni kugoma kufanya ama kufanya kinyume. Hiyo ndiyo dhambi. Kwa kadri ya Biblia inavyosema dhambi ni uasi. Lakini dhambi kwa namna nyingine ambayo imewafanya washirika wa makanisa kuwa kama kitu kisichofaa mbele za Mungu imeandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 31. Biblia inasema ulapo ama unywapo ama utendapo jambo lolote lifanye kwa utukufu wa Mungu. Hiyo ni dhambi ambayo watu wengi hawaijui. Pengine na wewe ulikuwa hauijui. Kwenye maisha yako ukinunua kitu ama ukifanya kitu, ukienda kwa mama, tuseme Mama Mariam kuongea, ukaanza kuongea habari ambazo ukimaliza hawezi kusema Mungu asante kwa sababu ya mazungumzo haya, ni dhambi mbele za Mungu. Utakapofanya jambo lolote litakalofanya roho yako kufanya ile pumzi ya Mungu, pumzi yako isihisi kumshukuru Mungu, kwa sababu Biblia inasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 7, mwanaume ni mfano na ameumbwa kwa mfano na utukufu wa Mungu. Maana yake huyu yupo kwa ajili ya Mungu afurahi, yaani kwamba amekuumba ili afurahi. Unapofanya jambo ambalo halimfanyi Mungu afurahi kwenye maisha yako, ni dhambi mbele za Mungu katika maisha yako. Na usipoitubu hiyo dhambi, Rafiki, ni kama hebu ongeza kidogo, ninahisi kama kuna mapungufu. Nisaidie, nisaidie rafiki, nisaidie. Nisaidie. Kuna kitu kwamba ukiona, jitahidi, nisaidie, nisaidie. Ukiona kwenye maisha yako hauwezi kufanya jambo lolote, ukapiga magoti ukasema Mungu asante kwa sababu ya jambo hili. Mbele za Mungu Biblia inasema kila tendo ulitendalo kwa siri utatoa hesabu yake siku ile Mungu atakupeleka hukumuni. Nilitamani sana, kwa sababu ya muda sasa nikwambie, nataka kuzungumza kwa habari ya kesi iliyopo kati ya mwanadamu na Mungu. Ama hakimu wa kwanza wa maisha ya mtu ni roho yake mwenyewe. Hakimu wa maisha yako sio mume wako, kwamba umepika chakula kina chumvi. Hakimu wa kwanza wa maisha yako ni roho yako mwenyewe. Unaweza kusema ni nafsi yako mwenyewe inayokuambia hili mama sio zuri. Hii haihitaji kuambia kwamba kwa nini wewe ni mwongo, kwa nini ni mchawi, kwa nini ni mzinzi, kwa nini ni msengenyaji. Unajua ndani ya Mungu ameumba kujua ndani yako mwenyewe. Unajikagua, unasema kwa nini haya yote, kwa nini haya yote? Unaambiwa na roho yako mwenyewe. Biblia inasema kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 20, Roho inasema mioyo yetu ikituhukumu, kwa sababu ya Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu. Unaelewa kinazungumziwa nini? Ikiwa moyo wako umeweza kuingiza dosari, kosa kwamba hili sio zuri, hii haijalishi umeokoka, uko kanisani ama hauko kanisani, hauwezi kwenda kwa Mungu. Mungu anakuhesabu kama mtenda dhambi tu hadi utubu, urudi, uanze upya, uanze point iliyokuwa umeishia ya ukamilifu wa Mungu. Na huu ndio uchafu. Watu wanakwenda bila kujua, walio katika maovu hawajali. Tukiwaambia habari za wokovu wanasema kana kwamba hakuwezekani kuokoka mtu duniani, lakini roho yako inasema mimi naweza kuokoka. Roho yako mama inasema mimi naweza kuokoka. Anayekataa ni mwili wako. Mwili wako wewe mama utakufa. Nikwambie baba, nikwambie, hata ungechukua mikono yako ukaziba masikio yako mawili, haya maneno uliyosikia kwa dakika chache ungeanza kuyakumbuka. Roho yako inaanza kuyarudia. Hata kama ungesema huyu kijana anaongea upuzi gani, ukaenda nyumbani, haya maneno usiku wa manane yangeanza kuzungumza. Yaani mwili hautaki, lakini roho hawezi kuistop, hawezi kuzuia roho kusikia, kwa sababu roho inataka uzima, lakini mwili hautaki uzima. Mwili wako utaisha. Haijalishi una digrii ya sheria, haijalishi wewe una duka, haijalishi ni daktari. Nikwambie ukweli, nina hakika mwili wako haufiki mwaka 2000, tuseme 2000 na ngapi? Tupe miaka 100 sasa. Wewe uliye na miaka 30, itakuwa ni neema ya ajabu utakapo. Sio ajabu kufa. Kufa sio kufa. Kwa nini? Kufa kwa nini tendo jema? Kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima. Mama anaweza kubeba ujauzito mtoto tumboni miezi 8, mtoto akafa. Yuko kwenye kujifungua, mtoto akafa. Ana mtoto tumboni akapata ajali, mtoto akafa na mama akafa. Lakini kuzaliwa, mimi naona umependelewa. Mungu amekupendelea kuzaliwa. Mungu ana sababu uzaliwe. Mama, Mungu ana sababu. Dada, Mungu ana sababu. Na mimi kwangu Mungu ana sababu nizaliwe, kwa sababu kuzaliwa ni bahati kabisa, tena ni neema iliyozidi sana kuzaliwa. Wangapi nenda sasa hivi hospital utakuta watoto wachanga hawana uhai, lakini wewe miaka 30, miaka 40, mpaka sasa unalima, mpaka sasa unavuna. Wewe ni nani? Who are you? Umetoa nini kwa Mungu? Mimi naona ni bahati, mimi naona ni neema hii, lakini kufa ni lazima, kufe tu. Hata ungefanya.
Nini? You will die and you will die and you will perish. Utakufa tu, maisha yako hayatakuwepo. Na hiyo ndio habari mbaya kabisa iumizayo. Wako watu walikuwa bora kwa Mungu, lakini sasa hawako. Na sisi tunatuona, tupe wakati kama Yesu hajarudi hatutakuweko, kwa sababu ni lazima, sio roho yako inayokufa, ni mwili wako una expire date zake. Ulipowekwa duniani, Mungu alisema utaishi miaka 70. Magdalena, utaishi miaka 70, sitakuongeza hata mwaka mmoja. Lakini miaka 70 yote wewe unaona kama ndio miaka ya kutafuta maisha, maisha, maisha. Watu wakaimba, watu wa dunia hii wanasumbuliwa na kitu kimoja, shida, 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 mpaka mwisho, mpaka kaburini shida. Hawezi kuokoka ikiwa umetanguliza kutafuta shida, kusolve shida. Wazungu wanasema problems, eti matatizo. Hata Waafrika nao tunasema shida. Mimi nakwambia leo, yuko ambaye anaweza kubeba shida, matatizo, huzuni, adha, dhiki, mateso, magonjwa, msiba, kifo, mauti, umasikini, vyote akavibeba. Biblia inasema yeye. Nataka nikwambie sasa kitu kimoja cha mwisho kizuri, nimalizie. Oh, rananamosakataya. Naona watu wengi wanakwenda kupona leo. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Oh, ya. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wengi wanakwenda kuokoka leo. Naona wengi wanakwenda kupona. Ninapokwenda kuwaambia habari za mwisho, kitu kimoja nakusihi. Kitu kimoja. Shika, kama unaweza kushika kifuani kwako, shika kifuani kwako. Useme, sikiliza maneno haya kwa imani. Sema, sikiliza maneno haya kwa imani. Mwili wangu unakwenda kupona. Sitabakiwa na ugonjwa aina yoyote utakaobaki kwenye mwili wangu, kwa sababu mwanadamu anayo kesi kwa Mungu. Nisikilize sasa, kwa sababu nimebakiza dakika chache sana. Kwa sababu mwanadamu anayo kesi mbele za Mungu, kwa ile roho yake kumsukuma, kumsuta. Tangu Adamu alipotenda dhambi, mwanadamu alikimbia mbele za utukufu wa Mungu. Mungu akamhesabu yeye ni mwenye dhambi, ni mtu asiyefaa. Biblia inasema wote walionekana kuoza, ni kana kwamba umefukia mzoga shimoni. Badala ya kuhimili ile harufu yake inaanza kupanda juu. Ilishindikana kabisa harufu ya dunia kustirika kwenye hii mbingu ya kwanza. Nikisema mbingu ya kwanza utaelewa. Mbingu hii unayoiona ikapanda mpaka mbingu ya pili, ikapanda mpaka mbingu ya tatu. Mbingu ya tatu akaako Mungu paitwapo peponi. Mungu akasikia ile harufu miaka 4000 wakati amemwahidi mwa Ibrahimu miaka 1900 tangu alipomwambia Ibrahimu, uzao wako nitaufanya kuwa mkubwa, nitakufanya kuwa taifa, na uzao wako kuwa wengi kama nyota za mbinguni. Miaka 1900. Mungu akaona sasa ile harufu inamkera, imemtesa. Ni kwa sababu ya nafsi ya mtu na roho ya mtu. Mbele za Mungu dhambi ni kama harufu mbaya. Mtu mwenye dhambi mbele za Mungu ni sawa na mtu mwenye harufu mbaya. Tena hawezi kwenda kwa Mungu na kusema, Mungu, naomba unisamehe kwa sababu nimezini, kwa sababu nina dhambi. Hawezi. Sasa hivi akija mtu nyumbani kwako ananuka, utamkimbiza ama utamfukuza ama utafunga mlango asipate nafasi ya kuingia ndani mwako. Ndivyo Mungu alivyoona dunia imeharibika, imechafuka kwa sababu ya kitu kinaitwa roho ya mtu imetendwa vibaya. Sio roho ndiyo imetenda, roho ya mtu imetendwa vibaya. Aliyeitenda vibaya ni wewe pamoja na mimi. Wewe na mimi ndio tuliitenda ile roho, tukaitenda vibaya. Mungu akasema sasa nitamtuma mwana wangu aende duniani, kwa sababu watu hawawezi kunifikia wao kama walivyo.
Nitamwangika msalabani mimi Mungu, nitachukua ile dhambi ya mwanadamu na kuiweka juu ya huyu anayeitwa mwana wangu mimi. Sikiliza sasa, ndiyo nakwenda kukupa uzima, sio yale ya kwanza, haya ya mwisho. Nitambeba ile dhambi yote yote aliyo nayo mwanadamu. Haijalishi anasema mimi dhambi hii haiwezi kuokoka, kwamba mimi nilivyo na dhambi siwezi kuokoka. Kwa Mungu ni kitu kidogo sana dhambi. Ndicho alichokifanya, akabeba dhambi za Majaliwa akaziweka juu ya mwana anaitwa Yesu Kristo msalabani. Alipoziweka kwa Yesu Kristo msalabani, kitu kimoja kilichofanyika kwa sababu ya ule ugumu na uzito wa dhambi, Yesu hakustahimili akafa msalabani. Alipokufa msalabani, badala ya wewe Anastasia uende kuzimu. Kuzimu panaitwa kuzimu, kuzimu, kuzimu. Waingereza wanasema hell au Sheol, Kiebrania Sheol, Sheol, kuzimu. Akaenda yeye mwenyewe Yesu na zile dhambi. Alipofika kuzimu, sikiliza kitu kilichotokea. Alikufa Ijumaa. Kumbe hayuko kaburini, roho yake imeshuka mpaka kuzimu, imebeba dhambi za wewe tangu ulizowahi kufanya, amezibeba mabegani mwake Yesu Kristo, akashuka nazo mpaka kuzimu. Alipoona ile siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili alfajiri, ile nguvu ya mauti ikashindwa kumshikilia. Kwa sababu gani? Mungu alituma nguvu yake yeye mwenyewe. Mungu alimkataa kwa muda kwa sababu ya dhambi, kisha akatuma nguvu yake yeye mwenyewe ikamuinua Yesu kutoka kuzimu, ikampandisha siku ya tatu. Yesu alipopandishwa siku ya tatu akasema, mimi Yesu nimekuwa mpatanishi. Biblia kitabu cha Timotheo wa kwanza na sura ya 2 na mstari wa 5 inasema, kama vile Mungu alivyo mmoja, basi na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu mmoja, yaani mwanadamu Kristo Yesu, ambaye sasa yeye huyu anaweza kwenda mbele za Baba akasema, Baba, kwa sababu Majaliwa kuweza kuja, nimekuja mimi kwa niaba yake. Wewe ukiwa ndani ya Yesu, yani wewe ukiwa ndani ya Yesu, Yesu anamwambia Baba. Mstari wa 14, Yesu amefanyika kuhani mkuu ambaye anaweza kwenda kwa Baba. Akaenda kwa Baba akamwambia, kwa haya aliyotenda huyu, mimi ninaweza kushughulikia kesi ya mtu huyu. Nataka nikwambie mfano mwepesi ili unielewe vizuri, tumalizie, dakika zimeisha. Mahakamani kuna watu wanaitwa, ukienda mahakamani kuna watu wanaitwa mawakili. Sijui hapa wasomi wangapi ni mawakili tuliokuja nao. Kuna watu wanaitwa mawakili. Kuna mtu mmoja nikawahi kumsikia ameenda na mahakamani, yule wakili anaongea Kiingereza, mzee hajui Kiingereza, amedhulumiwa na wakili anaongea Kiingereza. Akasema, kwa nini sasa lugha yenyewe sielewi? Yule mzee akadhulumiwa mali yake kwa sababu yule wakili anamzidi uwezo, Kiingereza hakijui mzee, kila anachoongea ni wakili, mzee haelewi. Ndicho kilichofanyika. Biblia inasema yeye huyu Yesu ameingia mbinguni. Mbinguni Yesu ameingia, ambayo hiyo sasa ndio Waebrania hiyo 4:14, ambaye huyu kuhani wetu mkuu ameingia katika mbingu. Ameingia katika mbingu kufanyeje? Kitabu cha Waebrania sura ya 7 na mstari wa 25, Biblia inasema ili kukuombea ama kukusemelea makosa yako. Kama hujui Kiingereza, iko lugha mbinguni Yesu anaweza kuongea. Kama hujui lugha ya mbinguni, sikiliza. Kwa nini? Mshitaki wako shetani hawezi kumshinda hata ufanyeje, kwa sababu lugha anayoongea shetani mama huijui. Lakini yuko ambaye anaweza kwenda mbinguni akasema, na sasa yuko mbinguni. Sio anaweza kwenda, na sasa yuko mbinguni. Ukisema mimi nataka, mimi nataka, mimi nataka, sasa hivi Biblia inasema aliketishwa mkono wa Kuume wa Mungu Baba. Kama Mungu Baba yuko hapa mbele yako, wewe unaitazama. Yesu akaketishwa mahali hapa. Ukisema nakubali Yesu ulikufa kwa ajili yangu, Yesu anamgeukia Baba, anamwambia msamehe yule amekubali. Hebu sasa wewe unayedaiwa, wewe ni mwenye moyo wako unausikia, mimi roho yangu inasema ni mwenye dhambi. Hebu sema sasa Yesu anaweza kuingia ndani ya moyo wangu, akatuliza ghasia, akatuliza ghasia, akatuliza adha ya dhambi iliyoko. Mama, umeteseka na magonjwa, hebu simama kwa miguu yako. Nimekwambia nusu saa zinatosha. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Kimbia uje, kimbia, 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 kimbia mama, kimbia, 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 kimbia. Mimi nadhani unanikatisha tamaa. Wote tukimbie, wote tukimbie. Njoni watu wote, njoni. Bwana anakusudi na wewe. Jioni ya leo Mungu anakusudi na maisha yako. Kimbia. Oh, una miguu mama, una miguu dada, kimbia. Kimbia, wahi basi, wahi. Mungu anakusudi. Litapasha taima sakateria. Kimbia, kimbia, kimbia. Mungu anakusudi na wewe. Alikwenda mbinguni. Yesu amekupatanisha na Mungu. Mpatanishi wako sio kazi ulionayo, lakini ni Yesu ambaye kwa ajili yako amefanyika dhambi, amefanyika laana ili wewe upate baraka. Kimbia. Njoni watu wote, njoni. Njoni watu wote. Jitahidini wahudumu, nisaidieni hata watu wa wahiwahi. Nisaidieni hata watu wa wahiwahi. Kimbia, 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 kimbia. Leo nimehubiri kifupi sana kama Jumatatu.